Ushauri kwa jamii ambayo inasimamiwa na viongozi hao, ungewaambiaje jamii la Wabembe ambao linasimamiwa na viongozi hao?
Ningeomba sana jamii ya Wabembe wasaidie wale viongozi kwa washauria, kusudi taarifa tunazopata huko zinatuletea aibu, na wasione hofu kwa ajili yeye ni kiongozi. Kiongozi ni mtumwa wa jamii. Wasikilize kwanza mashauri ya wanajamii, kusudi malalamiko ni mengi sana, malalamiko ni mengi sana. Kwa hiyo Wabembe wajirudi kidogo, wafate mila na desturi ya kwetu, japokuwa tuwezi kukamata mia kwa mia kusudi tunakuwa uzunguni, lakini wao wanalinganisha Wabembe walikuwa wakiishi hivi, tusikamate mia kwa mia asili ya wazungu.
BG Online TV ni fahari yetu sote, inatuburudisha na sio tu kutuburudisha, pia kutufunza yale yote tusiyojua. Wow, hii ni hatari kweli. Ewe Mwafrika, ungana na BG Online TV ili uweze kujua maisha ya ugenini na changamoto zake. Haya yote utayapata ukiwa umeisogelea na kuikumbatia BG Online TV.
Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Kwa majina anaitwa Nicholas. Ni siku nyingine pendwa ambayo BG Online TV tumeamua kuja kuungana na kiongozi wetu anayepatikana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na huyu sio kiongozi mwingine bali ni ndugu Jean Pierre Dirose. Ni mmoja kati ya viongozi walioweza kusimika majina yao pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na sababu mojawapo aidha kilichomsababisha aweze kusimika jina lake pale ni kutokana na msimamo na kauli alizokuwa nazo kwenye kipindi chake cha uongozi. Hivyo basi BG Online TV tumeamua kuweza kuungana naye ili tuweze kujua alitumia mbinu gani ili kuweza kuiongoza kambi hiyo ya Nyarugusu kipindi hicho ambacho Nyarugusu inapitia majanga tofauti tofauti, upunguzwaji wa chakula kwenye store, vifo vilikuwa vinatokea mara kwa mara. Aliwezaje kupambana na matukio yote hayo? Pia tumeweza kuzungumzia kuhusiana na maendeleo na kutokuendelea kwenye tarafa letu la Fizi pale kwenye nchi ya Kongo. Baada ya hapo, kwa kumalizia, tukaja kutupa jiwe gizani hadi Marekani. Marekani, Jean Pierre Dirose ameamua kufunguka mwanzo hadi mwisho kuhusiana na uongozi wa hapa Marekani na Canada wa kabila la Wabembe. Changamoto wanazozipitia, lipi wanatakiwa kujifunza na lipi wanatakiwa kusikiliza kutoka kwa watu waliowachagua. Amewahita ya kwamba kama ni wachaguliwa basi wasikilize sauti za wale waliowachagua, lakini kama ni wateuliwa basi waseme ili wasiendelee kusikiliza sauti zinazotoka pembeni. Ameamua kufunguka mazito sana Jean Pierre Dirose kwenye maiki zetu za BG Online TV. Naitwa Nicholas, basi wacha tuungane naye kwa njia ya simu ili tuweze kujua mengi sana kutoka kwake. Asante. Hello? Hello?
Hello.
Habari za saa hizi kiongozi?
Hello. Oh, salama, salama kabisa.
Mnaendeleaje huko mlipo?
Tunaendelea fadhali isipokuwa nyinyi.
Ya huko tunamshukuru Mungu pande za Marekani. Na hii hapa ni BG Online TV kutokea hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green.
Haya, asante sana. Na unaongea na Jean Pierre Dirose, Jean Pierre Dirose kutoka kambi ya Nyarugusu, Tanzania.
Tunaongea na Jean Pierre Dirose.
Ndio.
Sawa sawa. Okay, kwa wale watu ambao labda hawajakufahamu vizuri, aidha wale watu ambao labda wamesikia tu jina, basi tungependelea uweze kuwatambulisha vizuri kabisa Dirose kama Dirose.
Okay, Dirose ni mwenyekiti wa kambi kuanzia 2010 hadi 2016, alikuwa kiongozi wa kambi ya Nyarugusu.
Ndio.
Anaishi zone ya 3 kijiji cha I1 klasa ya 5 plot ya 12.
Asante sana. Okay, kiongozi Diros, basi natumaini upo kambini Nyarugusu kama sijakosea.
Ndiyo, niko kambini Nyarugusu.
Ya, kabla ya yote kabisa tungependelea tufahamu vipi maendeleo ya kambi hadi kufika muda huu.
Kwa sasa hivi kambi yetu inakuwa kwenye shida kubwa.
Ndio.
Nikilinganisha kwa muda ambao nilikuwa kiongozi wa hii kambi na kulinganisha kwa sasa hivi, inaonekana kama vile kambi inaingia kwenye shimo kubwa.
Na shimo hilo kubwa unahisi linasababishwa na nini?
Haya, hiyo shimo inasababishwa na kiongozi ambaye anaongoza kambi leo, tunaweza kusema kama vile mwenyekiti nani mkuu wa kambi.
Ndio.
Wale ambao nilitangulia kutumika nao walikuwa wanapana sana uelewa kwa mwenyekiti wa kambi pamoja na viongozi wa kambi, lakini yeye amekamata majukumu yote kwa mikono yake. Yaani viongozi wanajamii hawana lolote ambao wanafanya hapa kambini, yeye anakamata majukumu yote mikononi mwake.
Vizuri sana. Okay, na hadi tuseme kwamba aiza hadi isemekane kwamba viongozi hawana lolote lile ambalo wanalifanya katika jamii, aiza kwenye jamii, ni changamoto gani ambayo kufika hadi muda huu jamii wanapitia ambayo unahisi kwamba inasababishwa na viongozi kutokuingilia kati?
Haya, unajua sisi wakimbizi, ya kwanza sisi wa Kongo, sio sisi hatuko wajambazi.
Ndio.
Tunapenda kufanya biashara, tunapenda kutafuta biashara ndogo ndogo, lakini yeye ameziwia kila vuguvugu yote ya kupata hela. Watu hawafanyi biashara, kuvunja maduka, soko hailemi, yani ni shida kubwa sana. Viongozi wakiingilia kati, yeye hapendi kuwasikia, yeye anataka ya kwake anayosema yeye, hakuna mwingine mwenyewe anaweza kujibu. Lakini hapo awali wale wakuu wa kambi walikuwa wanasikiliza viongozi kusudi walikuwa wanatoa malalamiko kutoka kwenye jamii kisha wanapeleka kwenye serikali, lakini yeye sasa hivi ana majukumu yote iko mikononi mwake.
Yeah. Okay, poleni sana. Lakini okay, tutarudilia hapo, lakini ningependelea kwanza tufahamu kwanza maisha ya kiongozi ambaye aliweza kuiongoza kambi ya Nyarugusu 2010 hadi 2016, Jean Pierre Dirose. Tungependelea kwanza tufahamu maisha yako kabla haujawa kiongozi, aidha kabla hujawa mkimbizi. Uliweza kufika kwenye kambi ya wakimbizi mwaka gani?
Mimi niliingia kambini Nyarugusu mwaka wa 1909 mwezi wa 5 tariki 31 nikaingia Lugufu.
Okay.
Na ikafika mwaka wa 2009 kambi ya Lugufu ikavunjwa, tukapandishwa hapa Nyarugusu.
Ndio.
Nikawa mganga kwenye hospitali kuu ya Nyarugusu.
Ndio. Na kabla haujafika kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu, tuulizie kidogo kuhusiana na kambi ya Lugufu. Pale kwenye kambi ya Lugufu uliwahi kuwa na uwazifa gani mwingine?
Haya, kambi ya Lugufu nilikuwa mwalimu wa waganga ambayo tunaita ITEM.
Ndio.
Na nilikuwa mganga, nilikuwa nikisaidia vile vile kwenye shule la primary school. Ndio kazi ambayo nilikuwa nayo pale Lugufu.
Yeah. Ila tofauti na kuwa mwalimu wa waganga pale, haukuwahi kupata nafasi tena ya kuwa kiongozi ya kuiongoza kambi ya Lugufu?
Haya, pale kambi ya Lugufu kwenye kijiji ya A29 nilikuwa de cluster, kule tulikuwa tunaita ba de block, tulikuwa tunaita ba de block.
Okay.
Na nilikuwa na shauku kubwa ya kuwa siku moja ndoto yangu itatimia ili niwe kiongozi wa kambi.
Na ndoto yako ya kuwa kiongozi wa kambi iliweza kuja kutimia baada ya kufika Nyarugusu, au uliwahi kutumika hata muda kidogo tu kwenye kambi hiyo ya Lugufu?
Kambi ya Lugufu nilikuwa kiongozi wa block.
Ndio. Na baada ya kufika kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, kwa sababu natumaini kuanza 2010 hadi 2016, basi tuseme ulikuwa bado mgeni sana, kwa sababu kambi ya Lugufu Iliweza kuunganishwa na kambi ya Nyarugusu mwaka 2009 mwezi wa 8 tariki 20 kama sijakosea.
Ndio.
Ni unahisi ni sifa gani ambayo iliweza kupatia nafasi ya wewe kupata kuwa kiongozi kwa muda mfupi aliyekuwa bado ulikuwa mgeni?
Mimi nilikuwa na matumaini makubwa kusudi wanafunzi wangu wengi ambaye nilifunza pale Kongo walikutaniwa hapa Nyarugusu, na walimu wangu wote walionifunza pale Kongo walikuwa Nyarugusu, na nilikuwa na matumaini kubwa nikigombea sherti nitapita, kusudi walinifahamu tangia ningali Kongo, walinijua jinsi nilikuwa natumika wakati mwenyewe ningali natumika kwenye serikali ya Kongo.
Ndio. Yani kabla hujaja kwenye maisha ya ukimbizi, yani tukirudilia kwenye maisha ya Kongo, uliwahi kutumika kwenye serikali ya Kongo pia?
Ndio, kwenye serikali ya Kongo nilikuwa chef de poste ya Presqu'île du Bwari kwa wadhifa ya ANR.
Ndio.
Na baadaye vita ikatufikia, ikabidi tusimuke wote tukakimbia. Wamoja walienda Shaba, mimi nikaamua kuingia Tanzania kusudi wake zangu walikuwa wajawazito, nikaona sitaweza nenda na kimbia kimbia nao porini, nikaamua nivuke ziwa Tanganyika ili niingie Tanzania kufuata ndugu zangu wa Kongo.
Ndio. Okay, asante sana kiongozi, tunaendelea kukusikiliza. Basi na kabla kabisa hatujadondokea kwenye mada yetu kubwa iliyotusababisha tuweze kukutafuta siku ya leo kwenye mitambo yetu ya BG Online TV, basi tungependelea kuweza kuuliza Dirose ni kiongozi ambaye ana familia au hana familia?
Dirose ana familia kubwa sana, familia kubwa sana, nina wake wawili.
Ndio.
Kwa sasa hivi nina watoto 32.
Wake wawili na watoto 32.
Ndio.
Hongera sana kiongozi, wewe umebarikiwa sana kiongozi.
Mimi Mkibembe wanaita pombi kusudi nimezaa pacha mara tatu.
Okay, asante, Mungu akubariki sana. Sawa, pia tungependelea kufahamu kwa njia ya imani, Dirose ni kiongozi ambaye tuseme ni muamini katika imani gani?
Ndio. Okay. Mimi kuanzia babu yangu, baba, mama, mimi ni muamini wa Roman Katolika. Pale Kongo sisi ndio tulikuwa waanzilishi ya kundi ambayo inaitwa Jamia. Jamia. Nikawa kiongozi wa diakonia Baraka Side hadi mpaka tukawa hapa tukafika Lugufu, tukifika Lugufu tukapanda hapa. Imani yangu ni Roman Katolika.
Ndio. Asante sana kiongozi. Basi wacha moja kwa moja tudondokee kwenye moja kati ya maswali ambayo yametusababisha tukupigie simu ili tuweze kujua mengi sana kutoka kwako kutokana na maisha ya hapo kambini Nyarugusu unapoishi, na pia tutagusia na haya maisha ambayo tunayaishi sisi watu ambao tumefanikiwa kufika hapa Marekani. Basi tutaangazia pande zote mbili, licha hamjafika huku tuliko, lakini habari zinazoenea huku na taarifa zinazoendelea kusikika kutoka Marekani basi mnazisikia kila kuitwako leo kama sijakosea.
Niweza sema kwa kuwa maisha ya hapa kambini ni maisha ya tabu, na ninyi mliaishi, mnajua jinsi gani mkimbizi anavyoishi.
Ndio. Ndio.
Ukilinganisha maisha ya ukimbizi na nyinyi mlioko Marekani, tunasema kama nyinyi ni nafuu kidogo ya maisha. Sisi hapa tuko kama vile watu wanapatikana kaburini.
Ndio. Sawa kiongozi, niseme kwamba tunaenda kuongelea kwenye maisha yako ya uongozi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Pale ambapo uliweza kuteuliwa kuwa kiongozi, uongozi wako wa kwanza kabisa uliweza kushirikiana na wakina nani kwenye ofisi yako ya kuiongoza kambi?
Asante. Kwa upande wa viongozi wa wanajamii, nilikuwa na makamu wangu wawili.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na Deo Pilipili, makamu wa kwanza, tayari yuko Marekani. Nilikuwa na makamu wa pili Mlasi Mwavita, bado tungali naye hapa kambini Nyarugusu.
Ndio.
Nilikuwa na makatibu wawili, Loochi Nchimbwa Delas bado yangali Nyarugusu, na katibu wa pili alikuwa mwanamke Alima Abubakari bado angali Nyarugusu. Sijui kama unaweza nitaje na mabezoni wote ama niishie tu kwenye ofisi kuu ya kambi.
Ya ungeishia hapo hapo kwenye ofisi kuu ya kambi.
Ndio.
Okay. Na katika muda wako wote, aidha katika chumba chako hicho cha kuweza kuiongoza kambi kwenye ofisi kuu hiyo ambayo uliweza kupatikana Jean Pierre Duros, sawa, ni changamoto gani ambazo mliweza kukumbana nazo katika muhula wenu wa kuweza kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu?
Ndio. Okay. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini tulikuwa tunapambana pambana nayo kama vile wimbi ndani ya ziwa Tanganyika. Ya kwanza, unachotaka wewe kutimizia wakimbizi, viongozi wa Watanzania hawakukuwa wanakubali.
Ndio.
Ni kama vile tulipata changamoto ya kwanza, kukosa majani ya kuezeka nyumba. Wa vijana wengi walifungwa Kasulu kwa ajili ya kukata nyasi. Baadaye nilipigana vita sana wakati ya Tony Laiza, nilienda mpaka Kasulu kutetea wale wa vijana wafunguliwe, kama sivyo watupatie mabati. Lakini yale mabati hatukuyapata, wakatupatia maturubali. Ikawa baadaye kwa upande wa chakula tulipata matatizo mengi zaidi. Kwa upande wa mboga, mboga haikuwa inabadilishiwa, walituletea mboga ambayo wanaita bugirameza. Ile niliyapinga katu katu. Kukaja ambayo tunaita mbaazi, vile vile nilipinga katu katu. Hata kwenye Radio Kwizera walitangaza, ilifanya miezi 6 iko store, lakini pale tulikokotana sana na viongozi wa serikali. Nikasema sisi bugirameza na mbaazi kwa sisi wa Kongo hatujue hiyo majina, mkitaka kutubadilishie chakula. Ilituletea changamoto kubwa hadi tukaleta mtafaruku kubwa kati ya sisi na viongozi wa serikali. Alhamdulillah, watu wa PAM walikuwa wakatusikiliza vizuri, wakasema basi kama ni hivyo tutabadilisha chakula. Wakaja wakabadilisha njegere, tukaendelea na njegere, na ile mbaazi na bugirameza ikarudishwa mahali ilipotokea.
Okay, asante sana kiongozi, tunaendelea kusikiliza. Ni kwamba na pia tungependelea kuuliza kuhusiana na swala hilo ambalo uliweza kuchukua maamuzi, aidha ofisi yako iliweza kuchukua maamuzi ya kuweza kupinga baadhi ya vyakula ambavyo viliweza kutolewa ili wakimbizi waweze kupata kama vile chakula, sawa. Na kipindi hicho unakataa, haiza unapinga vikali sana kuhusiana na hicho chakula kisiweze kutolewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Uliamini ya kwamba kuna chakula kingine ambacho kimetolewa special kwa ajili ya mkimbizi, lakini kilicholetwa kipo tofauti na kile ambacho mkimbizi alicholetewa, au vipi?
Ndiyo kusudi sisi sherti tunawasiliana na makambi nyingine, na bila nguvu ya wanajamii singeliweza chochote. Mimi nilikuwa kila mara natumika na wamabivilaji na mabiklasa wote. Wakati walikuwa wanasema kwamba sisi tuko wengi hawajui idadi yetu, tulianza kulalamika batuhesabu tupite kwenye sensa ili tujulikane, na sensa ilipitika vizuri bila shida yoyote. Lakini kwa kuhusu chakula tulikuwa tunauliza wenzetu wa makambi mengine, jamani, mimi wanapokea bugirameza? Akasema hamna. Mnapokea mbaazi? Hamna. Na sisi pale tukapata sasa nguvu ya kutetea ili kile chakula itoke, kusudi jinsi walileta mara ya kwanza ilileta matatizo sana kwa wale ambao walikuwa hospitalini, walipata magonjwa ya kuharisha, wengine wakaanza mpaka kuharisha na damu. Tukaona hii kweli inaweza kutuletea madhara, na ile ilitupatia juhudi ya kukataa ile chakula.
Okay, asante sana kiongozi. Na moja kwa moja tunapojielekeza kwenye upande mwingine, kwenye uongozi wako ambao uliweza kuongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, natumaini kuna muda fulani uliweza kutokea, sijui ulikuwa mwaka gani, Kuna muda fulani lakini najua kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliweza kupita kwenye changamoto nyingi ambazo nyingi sana zilihusishwa na misiba isiyokuwa ya kifani, na maana kwamba kuna misiba ambayo ilijitokeza mara kwa mara kwenye uongozi wako kama sijakosea. Na katika hali hiyo uliweza kuchukua uongozi ambao ulikuwa unatumika nao za ofisi kuu, mlienda mnatembea zoni kwa zoni, ikafika kipindi hadi mnatembea kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kwenda mnawaambia watu na kuweza kuwasi watu kuhusiana na matukio hayo ya misiba iliyokuwa inajitokeza mara kwa mara. Watu wanakufa kwa radi, watu wanakufa, mtu amelala anakuja kukutwa tu asubuhi kashafariki. Palikufa watu wengi sana kipindi hicho, sikumbuki mwaka, lakini ni mbinu gani uliitumia wewe kama wewe, aiza ofisi yako ilitumia mbinu gani kwa ajili ya kuweza kusitisha ile misiba iliyokuwa inajitokeza kipindi kile?
Okay, mimi kama vile mimi kiongozi aliyechaguliwa na wanajamii, sikukuwa na oga ya mchawi wala sikukuwa na oga ya mtu fulani. Nilifanya mbinu zangu, niliitisha wazee wa makanisa, waganga wa jadi, watemi na tabaka zote zote zile, kama vile waganga wa asili. Niliwaitisha kwenye Centre des Jeunes, ile chumba ya vijana, nikawaambia jameni, Nyarugusu tunaingia kwenye vifo visivyoaminika na wanaokufa sana ni wa vijana. Kwa maana hiyo, ninataka kila kijiji, kila zone muiletee wazee watano watano ili tukemee hii vifo ambavyo vinatuingilia hapa Nyarugusu. Nilianza zone ya kwanza hadi nikafika mpaka zone ya 7. Nikaona hawakutekeleza, ikabidi mimi mwenyewe nianze kupita kwenye zone na kukemea vifo ambavyo vinaingia. Kweli kwa upande ule ilikuwa mwaka wa 2012, 2013. Watu walikufa sana na radi, watu walikufa sana na magonjwa ya kuharisha na vifo visivyoaminika. Niliita watemi, watemi wakakemea sana, na Mungu alitusaidia na ile vifo vilipungua.
Asante sana. Na yote haya ambayo tunaenda kuulizia, tunaulizia kwa sababu yaliyokuwa yanajiri kipindi hicho cha nyuma, leo hii ndo ambayo sasa yanaanza tena kujirudia. Labda tuweke wafuatiliaji wetu wazi. Tumeamua kuweza kumpigia kiongozi wetu ambaye aliweza kupata nafasi ya kuiongoza kambi hiyo ya wakimbizi ya Nyarugusu, na jina lake likenda mbali sana kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao hawakuweza kupenda kusikia hai za kuona manyanyaso yakitolewa sehemu ambapo wanapoiongoza, na ndio maana tumeamua kuja kumpigia Jean Pierre Duros. Ni mmoja kati ya viongozi ambao waliweza kupata nafasi ya kusifika kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ya Nyarugusu kwa kutokuhitaji manyanyaso kwa wakimbizi ambao wanaenda kuwasimamia. Basi moja kwa moja kiongozi, ningependelea sasa tuongelee kuhusiana na uongozi huu ambao unakabiliana aidha unakumbana na hizo tatizo ambazo ninyi kwenye uongozi wenu mlikumbana na hizi tatizo, lakini mkaweza kujua njia ya kuzipiga vita na kweli mliweza kutokomeza asilimia kubwa sana ya matukio yale. Unahisi uongozi wa sasa una mapungufu gani, aidha una lipi la kujifunza ili liweze kutokomeza hili ambalo linaenda kujitokeza?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza hoja yako ni hoja iliyo iko nzuri sana. Unajua kiongozi anapata sauti ya kuongea ikiwa amechaguliwa na wanajamii, lakini ukiteuliwa na mtu fulani utakuwa unatumika kwa matakwa yake, anavyotaka ndio utatumika. Kwa sasa hivi, kwa upande wangu mimi naona kama vile hatuna uongozi wa jamii, bali tuko na uongozi ulioteuliwa na serikali ya muungano wa Tanzania. Ingelikuwa ni serikali, ingelikuwa ni uongozi unateuliwa na wanajamii, haingelikuwa hivi. Kwa kweli, ndugu mtangazaji, hauko karibu hapa Nyarugusu, mimi niko Marekani. Unyanyaso ni mwingi mno, na jinsi ninasema hivi, usishangae kesho utasikia Jean Pierre Duros amefungwa. Kusudi mimi nasema ukweli, mimi ni mwanaharakati, napasha niongee yale ninayoyaona na yale ninayoyaonja mimi mwenyewe. Kambi si kambi, hivi tuko kama vile wafungwa.
Ina maana kwamba
Hauwezi kutoka hapa uende Makere, hauwezi kutoka hapa uende.
Ina maana kwamba
Nakuta maberia ni nyingi sana. Kwa ile wakati yetu tulikuwa pale, tulikuwa na ujirani mwema. Kwa sasa hivi hakuna ujirani mwema, yani tuko wafungwa, tuko ndani ya upango kusudi uongozi uliteuliwa au kuchaguliwa.
Okay, ina maana kwamba unapenda kuniambia kwamba katika uongozi aidha uongozi unaopatikana leo hii kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu sio wachaguliwa bali ni wateuliwa. Kwa sababu unajua mchaguliwa ni yule aliyepigiwa kura na mteuliwa ni yule aloweza yani ni yule ambaye aliweza kuteuliwa na mtu kwamba wewe kaa sehemu fulani. Natumaini huo ndo utofauti wa mchaguliwa na mteuliwa.
Ndio uongozi ambao tunao kwa sasa hivi zaidi, kama nasema uongozi, nasema kwenye tabaka ya kambi.
Sawa.
Ni kambi ambayo tunaye aliteuliwa wakati mkuu wa kambi alipoingia pale Centre de Jeunes, Abilola aliondoka na makamu wake aliondoka, yule Murundi akabaki pale, ikabidi watafute mwenyewe akagomboa pasi ya Wakongomani walioondoka. Alifika tu pale akasema mimi na uwezo kuteua na kutengua, na moja kwa moja akanome, akasema wewe simama, tangia sasa hivi wewe ndio utakuwa ni kambi, hakuna la A wala la B na hakuna ulinzi ale, usambaratike. Ikawa hivyo, hakuna mtu mwingine atasema, sauti ni ya mtu mmoja tu alivyosema, na watu wote wakatii.
Okay.
Kwenye mezali yetu ya Kibembe inasema ushile wenu wachima wena wailinga.
Asante sana na pia poleni sana kwa yote ambayo mnaenda kuyapitia, haiza mnaendelea kuyapitia kwenye makambi hayo ambayo tumeyaacha huko kwetu Afrika. Basi moja kwa moja basi wacha kiongozi tujielekeze kwenye nchi zetu hizi za ugaibuni ambazo tumekuja kupata nafasi ya kuziishi, kwa sababu nimesema kwamba ni nchi zetu kwa sababu panapoishi mtu ni nyumbani kwako pengine, kwa sababu pale unapolala na kuamka napo pia unaweza ukapaweka kuwa nyumbani kwako, lakini licha unaweza ukapaweka kuwa nyumbani kwako, kuna nyumbani sasa pale ambapo tunaweza tukasema kwamba asilia ni sehemu gani, ndio huko Kongo tulikotokea. Basi wacha kwanza tuongelee kuhusiana na sakata hili la uongozi ambalo linatuongoza huku kwenye nchi za ugaibuni, na moja kwa moja tunagusia hapa Marekani. Mnapata habari gani kutokana na uongozi wa Wakongomani, zaidi sana kabila la Wabembe ambalo linaongoza huku Marekani? Mna taarifa gani huko Afrika mliko?
Okay, kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji, nilikuwa na shauku kubwa ya kupata muda ya kuongea kwa kuhusu uongozi wa ndugu zetu zaidi Wabembe. Tunapata taarifa nyingi, Wabembe wanatupatisha haya sana huko. Utakuta bei, naanza kwanza bei ya kuoza mtoto wa kike juu zaidi kuliko kabila zingine. Vifo zinainuka sana kwa kabila ya sisi Wabembe, makabila nyingine iko chini. Sasa tunajiuliza sana ni kitu gani ambacho kinasababisha Wabembe tu wao wanafariki? Ni kila wiki tunapata vilio, utasikia ni Mbembe amefariki, na makabila nyingine tuko nayo hapa kambini hatupati ile vilio. Na vile vile tunasikia viongozi wenu huko Marekani, wakati mnapopata misiba unakuta bachela anaweka dala 500, dala 50 kwa ajili ya mchango ya kifo. Yule mwenye ameoa anaweka dala 100 kwa ajili ya kifo. Lakini kwa maendeleo ya kwetu Fizi hakuna hata tangizo moja kwa kujenga barabara, kwa kujenga hata soko. Tuko pale tu kwa kula hela, mnafika kwenye vilio mnakula ng'ombe, lakini maendeleo ya Fizi haipo. Ile ndio tunaona kweli sisi Wabembe tunachekewa sana makabila nyingine.
Okay, sawa.
Utakuta mtu hapa kambini akiumwa analia kwa ndugu yake, ndugu yangu nisaidie niende kutunzwa, hata tuma hela. Lakini akisikia ndugu yake amekufa anapata mimi nitatuma ng'ombe. Sasa wewe unatuma ile ng'ombe ije ifanye nini wakati mtu angali hai au kumsaidia? Ili inaleta aibu sana. Kwa hiyo viongozi wenu kule Marekani wanatutafuta na sisi huko aibu.
Okay, sawa kiongozi, tunakusikiliza vizuri sana na moja kwa moja nitagusia mada hiyo ambayo umesema ya kwamba uongozi ambao unapatikana hapa Marekani pale wanapoweza kufanyisha changizo za pesa panapotokea misiba, sawa? Pale panapotokea misiba
Naona kama vile mtandao inaanza kutusumbua, mtandao inaanza kutusumbua.
Ya mtandao hausikii tena kiongozi?
Hivi sasa nakupata sasa.
Ya, nasema tunaongelea kuhusiana na swala hilo ambalo umesema kwamba kuhusiana na changizo zinazofanyika pale ambapo misiba inapotokea huku Marekani. Viongozi wanakuwa wamejali sana changizo za misiba, wanasahau changizo ambazo zinaweza zikafanyika hata kidogo kidogo kwa ajili ya kuweza kuleta hata kidogo ya maendeleo kwenye tarafa letu la Fizi. Umesema ya kwamba labda panaweza pakafanyika changizo linaloweza kutengeneza hata barabara, linaweza likatengeneza hata hospitalini, linaweza okay, vitu mbalimbali ambavyo labda umevitaja hapo. Kwa nini umeamua kuliona hilo sana kwa jicho la mbali?
Naliona kusudi sisi tumebaki nyuma sana. Kuna rafiki yangu alipofika Uvira alikuja kunieleza mambo ya ajabu, akasema mbona sisi tuna wandugu wengi Marekani na kwetu hawajengi. Kigoma wanajenga majumba nyingi sana, lakini unafika Fizi Centre ni pori pori ya ajabu. Kwa hiyo ningewasii ile changizo, mtafute mtu mwenye maendeleo. Ya kwanza ni barabara, kusudi barabara, kijenga barabara kwetu, hata bei ya chakula itashuka. Unaona mimea yote iko Lulenge inabaki Lulenge juu ya nini? Ya ukosefu wa barabara. Lakini barabara ingekuwepo kama Fizi leo hivi, hata utapiamlo haungekuwepo. Mimi naona mbali sana, naona mbali kwa ajili ya nini? Mungu alitusaidia, alinyoosha mkono akasema, nyinyi wote tokeni kambi mbalimbali mwende Nyarugusu ili niwakusanye kama vile watoto wa Israeli kwa kurudi Kanaani, na tukafika Marekani. Tunaona kama vile Marekani ni Kanaani, ina mtu na kwao, mtu na kwao.
Asante sana kiongozi. Niweze tena kuuliza swali lingine kiongozi. Halo?
Ndio.
Yeah, unahisi ya kwamba unahisi ya kwamba ni ukosefu wa barabara, aidha ukosefu wa vyombo vya usafiri vinachangiza pakubwa sana kuongeza njaa kwenye tarafa la Fizi, yani ukosefu wa barabara na vyombo vya usafiri vinachangiza pakubwa sana kuongeza njaa kwenye tarafa la Fizi?
Hapo nakupata. Ndio. Ndio, ukosefu wa usafiri wa barabara inaongeza njaa, kusudi hata ule mlimaji atalima ile mazao ataiuza wapi kama kuna barabara? Lakini kukiwa barabara, usafiri uko wa urahisi, nadhani kila mtu atajituma kulima, anajua siku moja nikivuna shamba langu na mimea yangu itafanya nini, nitaiuza ili nipate hela. Lakini utakuta wengi jala zao zinaozea ndani kwa ajili ya nini? Hakuna usafiri, barabara ni mbaya. Lakini viongozi wenu kule ambao mnaita kama ndio umoja wa Babondo wanaikalia kule kula hela, kunyanyasa watu. Utakuta leo tunaweza sikia nyinyi kule mnaweza pandisha bei ya kuoza mtoto wa kike inakuwa mpaka 20,000 za dawa. Sasa kwa yule mwenyewe hana nazo atafanya namna gani? Yaani sisi tunaona kama vile mtoto wa kike ndio mahari ya sisi Wabembe. Hapana, udongo una mahari nyingi sana, na udongo, barabara ikiwa vizuri, watu wote watalima, hawataweka mawazo kwa watoto wa kike, na mtoto wa kike ataenda shule juu baba yake mama yake amelima na ile mazao inampeleka kule.
Asante sana kwa maneno yako kiongozi wetu Jean Pierre Dirose. Tunaendelea kupiga naye mastori na tunaendelea kusikiliza maneno ya ushauri kutoka kwa mmoja kati ya viongozi ambao waliweza kutenda mema sana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na ili tuweze kusema ya kwamba ametenda mema ni kutokana na jina lake na uongozi wake ulivyoweza kukubalika Katika kambi hiyo ya wakimbizi ya Nyarugusu. Lakini kiongozi, ningependelea kuuliza nafasi moja, aidha ningependelea kuuliza swali moja. Umeshapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na moja kati ya viongozi wanaongoza kabila la Wabembe huku nchi ya Marekani?
Mimi niliwahi kuongea na ndugu Elocho Mkwala. Nilipoongea naye kwa kumpatia mashauri kidogo, hadi mpaka sasa hivi alikata mawasiliano na mimi. Kwanza nilishangaa sana, yeye alikuwa mtu wangu wa karibu kuanzia Lugufu, mimi nilikuwa block ya 14 na yeye alikuwa block ya 15. Yale alikuwa mtu wangu wa karibu. Tukapanda Nyarugusu 2009, tukaingia katika kijiji kimoja cha I1, yeye klasa ya 7, mimi klasa ya 5. Yaani ukimpatia mashauri hataki kusikia. Dada Yala alikuja kutoka Marekani akaja, nikaomba na muda fulani aje tuongee, akanidanganya eti nitakuja kesho ili tuongee, na jinsi aliinuka alienda mazima, hatukuonana naye mpaka sasa hivi. Sina kabisa mawasiliano na kiongozi yeyote kule Marekani. Ikiwa utakuwa na muda unipatie namba zao. Jean Pierre Durose anataka kuongea na nyinyi, sio kwa nia eti mtu anakupigia simu anakuomba hela. Hapana. Katika mezali yetu wanasema hata yai ilimshauri ndege.
Asante.
Na sisi kama tuko hapa Nyarugusu tuko kama vile yai, nyinyi ndio ndege. Kama yai anasema nasikia baridi, nasikia baridi, yaani anaomba vukuto itoke kwa ndege amfunike vizuri ili ile kifaranga hacho kifanye nini, kikomae. Kusema kama mtu anakupigia simu eti anataka kukuomba hela, hapana.
Asante sana.
Anaweza kukujulia hali, ajue hali ya maisha ya Marekani kulinganisha na hali ya maisha ya Afrika. Msituchoke, msituchoke.
Asante sana kiongozi Jean Pierre Durose. Basi kama haujapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na mmoja kati ya viongozi ambao wapo hapa, kwa sababu umesema kwamba kiongozi ambao uliweza kuhitaji nafasi ya kuweza kuongea naye kutokana na ukaribu mlokuwa nao toka bado hajaja Marekani ni ndugu Mkwala. Okay, na basi ushauri kwa jamii ambayo inasimamiwa na viongozi hao, ungewaambiaje jamii la Wabembe ambao linasimamiwa na viongozi hao?
Ndio. Ningeomba sana jamii ya Wabembe wasaidie wale viongozi kwa washauria, kusudi taarifa tunazopata huko zinatuletea aibu, na wasione hofu kwa ajili yeye ni kiongozi. Kiongozi ni mtumwa wa jamii, wasikilize kwanza mashauri ya wanajamii, kusudi malalamiko ni mengi sana, malalamiko ni mengi sana. Kwa hiyo Wabembe wajirudi kidogo, wafate mila na desturi ya kwetu, japokuwa tuwezi kukamata mia kwa mia kusudi tunakuwa uzunguni, lakini wao wanalinganisha Wabembe walikuwa wakiishi hivi, tusikamate mia kwa mia asili ya wazungu, na wawe karibu sana na watu wa tabaka ya chini, kama vile mimi nilikuwa washauri wangu walikuwa watu wa tabaka ya chini. Sikuwa na dili sana, sikuwa na dili sana na dezoni, nilikuwa nashuka hadi chini. Unaweza kuuliza hata watu hapa kambini watakueleza vile. Kama unamjua ndugu yetu ambaye tunaita Ndaba,
Ndio.
walikuwa wanamdharau sana, lakini mimi nilikuwa na Ndaba tuko naye karibu, hata chakula nilikuwa nachangia na Ndaba. Hauwezi kumdharau mtu kwa ajili ya hali yake. Na wao pia vile vile wale wa viongozi wajue kwamba kama walipanda pale kulikuwa kamati ya Wabondo, wasikilize kwanza watu wa tabaka ya chini, na sisi tutapata sasa ile wadhifa wetu, na watu wengine watajua kweli Wabembe ni watu miongoni mwa watu wengine.
Okay, asante sana kiongozi. Sasa na mimi hoja aiza swali ambayo ningependelea sasa niweze kuitupa hii hapa ni kata na shoka kwenye moyo wangu, kwa sababu waga najiuliza mwenyewe ila waga nashindwa kujijibu.
Okay, ningependelea uweze kunijibu hata swali hili. Unafikiri nafasi hii ambayo kabila la Wabembe wamelipata, kwa sababu unajua miongoni mwa makabila kutokea kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo, miongoni mwa makabila ambayo wamepata nafasi kubwa sana na wakafanikiwa na bado wanaendelea kufanikiwa kuja wengi kwenye nchi hizi za ugaibuni, aidha nchi za ugenini, walio wengi sana ni kabila la Wabembe. Je, unahisi nafasi hii ambayo Wabembe wameipata kuja wengi sana na bado walikotoka huko kwenye sehemu yao ya asili kwenye tarafa la Fizi, bado hadi leo hii panasemekana kwamba hapajakuwa na mabadiliko yeyote yale? Ina maana kwamba ni kama vile Wabembe hawajaja huku Marekani wengi, Kanada, Australia, Uingereza na kwingineko. Unahisi ni kabila gani ambalo labda unahisi lingesema lipate nafasi hii ya kuja kwa wingi kama ambavyo Wabembe tunakuja kwa wingi? Unahisi ni kabila gani ambalo wangesema wapate nafasi hii na wangekuwa wameshaonesha mabadiliko nyumbani kwao?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwanza sisi tulipata bahati kubwa. Hili nataka nikueleze, wakati tunapopita kwenye sensa tulikuwa na ule Mliberia ambaye anaitwa Jala. Nilikuwa naye karibu sana, alikuwa anasema nyinyi mna bahati na hii sensa imekuja kuwatoa nyinyi katika kumbuazi ambayo mlikuwa nayo, lakini tuliona kupeleka tu Wabembe tupu iliweza kuleta mtafaruko ndani ya kambi. Ingelikuwa kabila ya Wafuliru ndio ingeenda kwa wingi jinsi sisi tulienda, nadhani Fizi ingelikuwa ni paradisi, lakini sisi tuna kinyongo na zoni yetu, hatutaki zoni yetu, ukabila inatuuzi. Na kama leo unafikia zoni yetu inaingia mavurugu vurugu kila wakati, kunaingia ile ukabila yenyewe tunaita collectivism. Unasikia huyu ni Wanganja, siwezi kumsaidia, huyu ni Walulenge, huyu ni wa Mtambala, huyu ni wa Tanganyika, huyu ni wa Itombwe, na wanasahau kama zoni ya Fizi ni zoni ya mtu huyu mmoja. Ile bahati sisi tunaweza kuiponesha. Unaona, ni wakati sasa Wabembe tuamke, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Nilisoma Imaa Titete anasema Fizi d'abord. Nilisoma ile nani Titete yenyewe ilitumwa na député Asende Pelilo, nasema Fizi d'abord. Nikajiuliza sasa, yeye anasema Fizi d'abord. Nikauliza ndugu zake, yeye ni mtu wa Baraka pale Ebonjwa, yeye ule Asende Monepelelo yuko Kanada, alishajenga nyumba pale kwabo Ebonjwa Baraka, wakasema amna. Unaona, hata tupate urahisi hatutafanya chochote kusudi hatuna ile mapenzi na zone yetu. Ingelikuwa ni Wafuliru ndio wanaenda wengi vile, nadhani hiyo inaweza kuwa mbinguni kwao. Aidha Wamushi wangeenda tu kama vile sisi tunaenda Bukavu, ingelikuwa ni paradiso.
Asante sana kiongozi wetu Jean Pierre Dirose, tunaendelea kukusikiliza hapa kwenye maiki zetu na amplifier zetu ambazo tumeamua kukuunganisha kwenye masafa marefu sana kutoka Marekani moja kwa moja. Amplifier zetu zimekufikia hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na katika swala hilo la maendeleo kwenye tarafa ya Fizi kukosekana, ina maana kwamba kabila la Wabembe ni kama vile bado hawajalipenda tarafa lao, ni kama vile wamelisahau, alafu wanaonesha upendo wa mdomoni unakuwa tofauti na upendo wa moyoni. Uwaga unapokeaje neno pale unaposikia mtoto aiza Mbembe anakuambia kwamba nina nyumba Malawi, mimi sisi Wabembe ndo tumebadili Bujumbura, sisi Wabembe ndo tumebadili Kigoma? Neno hilo wewe uwaga unalipokeaje, Jean Pierre Dirose?
Mimi kama vile Jean Pierre Dirose naipokea kama vile ni ujinga mtupu, ni ujinga tena ujinga mno. Kusudi nina mfano mmoja hapa Tanzania, Wabembe walikimbia miaka ya hapo awali, lakini wakati walisema hatutaki mgeni yeyote yule, na mali yote ilinyang'anywa.
Hata wewe ujenge Malawi, sio kwenu. Jenga kwenu, utakuwa na heshima. Kuna msitu mkubwa sana kwetu, mji hauwezi kuendelea kama watu hawakujenga. Unasikia kule ni kupori, hata pale pengine unalia leo utajenga nyumba, ilikuwa msitu. Nyarugusu tunaita kambi ya Nyarugusu, ilikuwa msitu kubwa. Kwa mahadithi tulisikia kulikuwa manyoka, vidudu nyingi sana, lakini watu wakati walijenga nyoka zote zilikimbia, na yule mbembe mwenyewe akaenda kujenga Itombwe. Kama ilikuwa ni simba itakimbia, kama ilikuwa ni tembo itakimbia, juu ataona maendeleo, watu wananikaribia. Yule mwenyewe anajenga tofauti na Fizi. Msamahani nitasema hili neno, yule ni mjinga.
Asante sana. Huyo mnamsikiliza kiongozi Jean Pierre Dirose anawasihi wale watu ambao mnapata nafasi ya kujenga kwenye nchi mbalimbali za Afrika, mnakuja kusahau nyumbani kwenu, mnashindwa kusahau Fizi. Hao anasema ya kwamba mtamsamea bure, lakini amesema ni ujinga. Ni ujinga kwa sababu pale unaposema ya kwamba ni kwenye pori, hapo unapopakubali ya kwamba leo hii ndo mjini, kabla hapajajengwa napo palikuwepo pori. Hayo ndo maneno ya kiongozi Jean Pierre Dirose. Na katika hali ya kuweza kupokea mashauri kutoka kwa Jean Pierre Dirose, basi ningependelea aweze kutoa salamu kwa viongozi ambao waliweza kufanya nao kazi na wakabahatika kuja hapa Marekani. Ungewaambia neno gani?
Asante, nashukuru sana. Nitatuma salamu zangu kwa de village aliyoongoza village ya O1 Mondo Iunguta. Natuma salamu zangu kwa de village wa H1 Isindi kwa jina maarufu Ndombolo. Natuma salamu zangu kwa dezone wa zone ya 3 Wawa, dezone wa zone ya 7 Abduli, zone ya 4 Masa, na pale Kanada kwa Yae Samlenda na mama Tabu Abilola pale Marekani, na wengine wote ambao niliowasahau. Waelezee kwamba tunavumilia kambi ya Nyarugusu, mzidi kutuombea, ila vifo vinatusonga sana, mzidi kutuombea sana.
Asante sana.
Pamoja.
Na neno moja kwa wale wa vijana ambao wanakuja kutembea na wake za watu ambao mme wake amekuja Marekani, mke akabaki Afrika, aidha mke alikuja Marekani, mme akabaki Afrika. Malizia neno moja kwa hao vijana wa tabia hiyo.
Haya, nashukuru sana. Kwanza inatuletea aibu sana. Utakuta mimi nilikuwa rafiki yako ndugu mtangazaji, tunaishi na wewe pamoja hapa Nyarugusu, umebahatika kwenda Marekani, mke wangu naye nimebahatika kwenda Marekani, mimi nimebaki Nyarugusu. Wewe sasa unapenda uwe mpenzi wa mke wangu na ulikuwa rafiki yangu wa mwili. Ile ni vibaya kabisa, hata kwenye mila yetu hairuhusiki, na ndio maana wa vijana wanapata vifo sana. Na kwa vijana ambao wanatoka Marekani wanakuja kututembelea hapa Nyarugusu, utakuta mambo ambayo wanakuja kufanya hapa Nyarugusu wanajisahau kabisa. Tunadhani kwamba wao wanakuja kututembelea ili watushaurie, jameni, maisha ya Marekani ni hivi, 1 2 3, lakini unakuja kuta tena akishafika huko Nyarugusu anaingia kwenye matatizo mengi kama vile kileo, ajali na kitu chochote, anajisahau kabisa. Sisi tunadhani amekuja kutoka Marekani kuja hapa Nyarugusu, anakuja kutafuta njia ya kwenda kujenga kwetu, lakini unakuta panajisahau. Na wale wa vijana ambao wanatumia sana kileo kule nani Marekani, wajaribu kupunguza. Mnaenda kule amkwenda kufuata raha, mnaenda kutafuta. Mbembe anasema hivi, twai chuma, lakini sisi tunajisahau. Utakuta mtu hajawahi kupata dala 1000, akipata dala 1000 ameona kama vile amepata mbingu nzima, na ile inatuletea Madhara mengi, utakuta wa vijana wengi wanapata maajali ya gari, unakuta wengine wanafia ndani kwa ajili ya nini? Wanafuka na maisha. Wajaribu kujirudi, waangalie walikuwa matatizo gani, na kama ulipata bahati leo kwenda Marekani, uangalie nyuma kwenye ulitoka, nitafanya nini? Juu ukimbizi unafika mwisho, na zile hela siku moja utazitafuta, utaanza kujiuliza, nilikuwa napata dala 5,000 kwa siku, itafikia wakati utakosa hata kupata dala 100. Kwa hiyo wajirudi kwanza.
Asante sana. Tumemsikiliza Jean Pierre Durose mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho wa kipindi chetu, na neno moja kwa TV yako pendwa ambayo imekupigia simu ya BG Online TV.
Haya, nitashukuru sana, nitapendelea hata kwa wiki mwe mnatuoji tu, tunawaambia matatizo ya wiki, itakuwa vizuri sana. Lakini kinachonisumbua zaidi, ili nalisema kwa upande wangu mwenyewe, ni tatizo ya simu. Kusudi yule ndugu mwenyewe ananisaidia simu, itawezekana yeye ni mchezaji wa mpira, itakuwa siku mimi niko na haja na nini hata kuwepo. Sasa itakuwa namna gani mimi kuwasiliana na nyinyi? Ningeomba kwa redio yenu kama itanisaidia hata simu, ili tuwe tunawasiliana na kujua hali ya Nyarugusu, na nyinyi mtujulishe hali ya Marekani.
Okay, basi poa. Sisi kama vile BG Online TV wacha tuliongee hili kabisa kwa sauti kubwa kabisa kwenye amplifier zetu na wafuatiliaji wetu wote ambao mmesikiliza kipindi chetu hichi, basi tukisema kwamba ungana na BG Online TV ili kiongozi Jean Pierre Duros haweze kupata simu, aanze kutufikishia moja ya matukio na taarifa kabambe zinazopita kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ili tuweze kusikiliza yote yanayopita kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ukweli na uhakika uliomo kutoka kwa kiongozi ambaye haogopi lolote, kiongozi anayetembelea haki na kweli. Basi ungana na mimi kwa kuweza kumsaidia Jean Pierre Duros ili aweze kupata simu nzuri ya kuanza kutufikishia salamu na taarifa zinazoendelea kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Basi kiongozi wangu, nasema ombi lako limeweza kusikika na BG Online TV tutakupigia simu kwa ajili ya kuweza kutimiza swala hilo pale ambapo wafuatiliaji wetu na watazamaji wa BG Online TV watakapoweza kuungana na sisi ili kuweza kufanikisha hili. Asante sana kwa muda wako na tukutakie siku njema.
Asante sana, mimi nashukuru sana, wasalimie wanamemba wote wa redio ambao wananifuata. Uko salama, wakimbizi wote Nyarugusu wanawasalimu kwa jumla.
BG Online TV ni fahari yetu sote, inatuburudisha na sio tu kutuburudisha, pia kutufunza yale yote tusiyojua. Wow, hii ni hatari kweli. Ewe Mwafrika, ungana na BG Online TV ili uweze kujua maisha ya ugenini na changamoto zake. Haya yote utayapata ukiwa umeisogelea na kuikumbatia BG Online TV.